Kuna raha, kuna amani sana kuliko kule nilikokuwa mwanzo, kule kwa shetani. Nina furaha sana leo niko kwa Yesu, na leo ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ni mateso gani unaweza ukatusaidia kutuyaeleza ili watu wengine wanashauriwa wengi kuingia kwenye undundami, kwenye wengine wanashawishiwa kuingia kwenye uganga wa kienyeji. Unawashaurije? Unawashaurije kama wewe mtumishi wa Mungu ulikuwa ndundami, leo ni mchungaji? Na tutaenda hata pale kwamba kitu gani kimekutoa kwenye undundami, leo ni mchungaji. Lakini mateso gani ulikuwa unapitia hata ukaona kweli unapitia kwenye mateso? Ndiyo, karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Kitu ambacho nimekiona kwanza, kwa sababu pale mwanzo nilikuwa kule nikitumikia kwa shetani na hizo kazi, ninasema leo ni mateso, kwa sababu mtu anapomtumikia shetani, shetani huwa anapanda roho fulani kama ya furaha, ni kama amani, lakini ni mateso tu, kwa sababu unapotumikishwa na shetani, shetani unapomtumikia huwa anapenda sana wewe unamtumikia yeye, anakupa roho fulani, yani kama uone kama ni kitu cha kawaida, halafu uone kama ni furaha, unaona kama ni amani, lakini kiuhalisia sio hivyo. Utakapokuja kumpata Yesu, unapohubiriwa unampata Yesu, ndio utaona tofauti kati ya huku uliko na kule. Na mimi nimeona tofauti kati ya kule nilikokuwa na huku niliko sasa. Ninaiona amani kubwa sana nikiwa hivi kwa Yesu, lakini kule kweli ni mateso. Nasema ni mateso kwa sababu ndugu zangu wengi mpaka leo hii wanateseka. Wameambiwa wameuza mashamba, wamepeleka pesa zote kwa waganga, wameuza ng'ombe, wamepeleka kwa waganga, wameuza mali zao, wanapeleka huko waganga kuku, lakini matatizo hayaishi. Hapo ndio panaponiletea shida, pananiuma. Nasema huko wanateseka. Ndugu zangu, waje kwa Yesu, wamwamini Yesu.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, mchungaji. Watu wanatufuatilia YouTube, mitandao ya kijamii, lakini tunapozungumzia habari ya undundami, undundami ni kitu gani? Na unafanya kazi gani?
Undundami, neno tu undundami, yani ni mfuasi wa mganga wa kienyeji. Wewe.